Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kila siku mambo yamekuwa yanazungumzwa. Leo utasikia mwamuzi amefanya makosa haya, kesho utasikia mwamuzi alikosea hapa, lakini hiyo imekuwa ni kawaida kwa waamuzi ndani ya Tanzania. Sasa kwenye mchezo wa Simba dhidi ya KMC, mchezo ulimalizika kwa kufungana mabao 2-2. Ni moja ya mchezo ambao waamuzi walikuwa kwenye umakini wa hali ya juu, lakini licha ya umakini huo bado haitoweza kuwafanya baadhi ya matukio wayafanye, baadhi ya matukio wasiyafanye kwa usahihi. Yapo baadhi ya matukio ambayo wamekuwa hawaamui vile ambavyo inatakiwa. Sasa hapa kuna baadhi ya matukio ambayo yalijitokeza. Kuna baadhi ya matukio ambayo wengi walikuwa wanatafsiri kwamba Simba walihitajika kupata penalty, lakini pia goli la pili wengi wamekuwa wanazungumza kivyao, lakini imekuwa ni kawaida kwa upande wa Osman Kazi, mchambuzi wa soka wa Azam TV, kuweza kugusia matukio kadha wa kadha ambayo yanajitokeza kwenye soka la Tanzania, namna ambavyo waamuzi wanakuwa wanachezesha. Sasa kabla hatujakwenda kumtazama Osman Kazi kwa kile ambacho ameweza kukigusia kwenye mchezo wa Simba dhidi ya KMC, hebu tuende tuwatazame wachambuzi wengine nini haswa ambacho wameweza kukizungumza. Kwa upande wa David Campista, mchambuzi wa soka wa East Africa TV na East Africa Radio, ameweza kueleza kwa aina mbili kwamba faulo ambayo Simba walipata dakika ya 90 ilikuwa sio faulo, ni kama mwamuzi tu aliamua kuweka chini na ndio faulo ambayo ilienda kuwapa bao, kwamba Simba alipendelewa. Lakini pia ameweza kugusia hasa pia ubovu ambao umeweza kuonekana kwa upande wa klabu ya Simba kwamba mabeki wao bado kuna tatizo na bado wanamhitaji Joash Onyango. Wakati huo pia Privadinho ameweza kugusia tukio hilo na yeye pia ameweza kusema ya kwake kwamba upande wa kocha kwa upande wa mwamuzi Ramadhani Kayoko alikuwa yupo kwenye ubora na anamsifia, lakini ameweza kuweka wazi kwamba kuna matukio ambayo Ramadhani aliyameza, lakini pia ni kutokana na kasi namna ambavyo mchezo ulivyokwenda, lakini bado alikuwa yupo kwenye ubora. Wakati huo pia kwa upande wa Ali Kamwe, yeye pia ameweza kumgusia mwamuzi. Yeye kwa upande wake kwenye mambo 10 ameweza kueleza kwamba refa Ramadhani Kayoko na wasaidizi wake baada ya usiku wa lawama ya malalamiko kwa waamuzi, Kayoko bila pressure amekuja kusimama katikati na kulituliza jahazi. What a performance. Lakini pia wengi wamekuwa wakioji, je, goli ambalo amelipata Simba la pili, wengi wakawa wanaeleza kwamba ilikuwa ni offside, wengine pia wakiwa wanaeleza kwamba faulu ilikuwa sio halali. Lakini vipi kwa upande wako? Unadhani kwa aina ya goli ambalo walilifunga Simba la pili, Habibu walikuwa kwenye eneo la kuotea, lakini pia je, kwenye upande wa faulo ya John Bocco ile ilikuwa ni faulo ama refa tu aliamua kuweka chini? Unaweza pia kutoa maoni yako hapo, nione ni namna gani hasa pia kwa upande wenu mashabiki wa soka ndani ya Tanzania mmeweza kuona kwa upande wa mwamuzi, unampa asilimia ngapi? Tuweze kufahamu pia. Jina langu naitwa Chicharito, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.